Subscribe to my channel for more videos.
Nilipoingia madarakani mwaka 2019 nilikuta balozi mbili hazina umeme, hazijafikiwa kwa kiwango cha umeme. Basi mwaka tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2020 niliandika barua tatu kumpelekea mkurugenzi katika ofisi ya mkurugenzi. Bahati nzuri mkurugenzi akanijibu. Mojawapo ni kuomba wananchi wangu wapatiwe hii huduma ya umeme kwa zile sehemu ambazo umeme haukufika. Nilikuta balozi ya Alibanga kipindi hicho, alikuwa balozi Alibanga ameshafariki, Mungu amlaze mahali pema peponi. Tulitembea na mainjinia, nashukuru meneja wa TANESCO alisikia kilio changu akanikabidhi mainjinia, walikuwa watatu. Tukapita katika balozi, tulitumia siku 4, siku 2 ubalozi wa Alibanga na siku 2 ubalozi wa Jason Mkumilwa kipindi hicho mwaka 2020. Kuchora michoro sehemu zile zote ambazo zinahitajika nguzo zifike, na nashukuru mpaka ninapozungumza na wewe nguzo zimefika, umeme unawaka, wananchi wanapata huduma. Kwa hiyo Miembe Saba asilimia 95 huduma ya umeme ipo vizuri, na kuna wakati tulipata ile msamaha wa ule umeme wa mradi wa REA 26,000 ile wananchi waliitumia kikamilifu na wamepata huduma zile. Nashukuru umeme upo. Barabara pia tulishirikiana na TARURA mwaka 2021 tulipata kuchongea barabara zetu kuburuzwa na greda ili ziweze kupitika. Barabara zilikuwa nne. Kuna hii Kumba Road kuanzia pale Miembe Saba, barabara kubwa main road ile Morogoro Road ina kilomita 6.4 tuliweza kuichonga kwa kutumia greda na ikawa inatumika kikamilifu. Lakini barabara nyingine, hii barabara ninazozitaja ni barabara zile ambazo ziko chini ya TANROADS na TARURA. Yes. Kuna barabara nyingine inaitwa Chombe Road. Hii nayo ina kilomita 2.6. Hii inaunganisha, inaacha, inatoka kwenye barabara hii ya Kumba Road inakwenda mpaka Forest Mwambisi. Isipokuwa hapa katikati kuna changamoto, inatakiwa madaraja na makaravati yawekwe. Kwa hiyo upembuzi yakinifu umeshafanyika. TARURA wameniambia kwamba wanasubiri bajeti ili waweze kuweka makaravati hayo na hatimaye tumwage kifusi ili barabara iweze kupitika kiurahisi. Lakini barabara nyingine, barabara ya tatu, tuna barabara hii ya kwa Simba ambayo inatoka hapo barabarani stendi pale barabara kubwa ya Morogoro, inateremka Chita inakwenda mpaka kwa Kauzu kwa transformer na inakata kona kurudi kusini, inaenda tena kuunga katika barabara kubwa. Nayo hii pia tumeichonga na greda. Isipokuwa wakati tunachonga kuna maeneo tulifika, kuna mkondo wa maji mkubwa tu, kwa ile greda alikuweza kufanya kazi. Linasa pale ilikaa kwa muda siku 2, tulihangaika kuliondoa na hatukuweza kupitisha tena, kwa sababu pia nako kama ile changamoto ya kule kwenye ile Chombe Road inahitajika makaravati ili na kifusi cha kutosha ili ya mawe pale ili barabara iweze kutumika. Na kwa sasa kwa sababu mvua zimekata si muda mrefu, na halmashauri imetutengea shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuchonga barabara hiyo kwa ajili ya mafuta tu katika kata nzima ya Kongowe yenye mitaa sita kwa ajili ya kuchonga barabara zetu. Kwa na juzi niliongea na mheshimiwa diwani akasema greda letu linafanyiwa matengenezo, mara tu baada ya kukamilika tutaziburuza barabara zetu na hatimaye ziweze kutumika kikamilifu. Na kama tulivyozungumza, hii barabara hii mnayoiona hii Kumba Road ambayo inaanzia pale inapita mpaka shuleni inaenda mpaka Kumba. Hii barabara juzi tulizungumza na mheshimiwa diwani na alikuwa amemgusia mheshimiwa diwani wa viti maalum Lydia Mgaya kwamba waende kuiombea sasa imwagwe lami, kwa sababu ina watu wengi wanaitumia hii barabara na tuna taasisi nyingi za serikali, tuna shule ya msingi, shule ya sekondari na ofisi kadha wa kadha. Na maji ni nzuri, sio mbaya, ni nzuri. Na wakati naingia madarakani mwaka 2019 nilikuta ubalozi wa Jason Mkumilwa hauna kiasi kidogo sana cha wananchi ambao wanatumia maji. Kwa hivyo tulifanikiwa kupata mipira kutoka DAWASCO mita 300, lola mbili za mita 150 150 tumetandika na hatimaye wananchi wanapata maji. Sasa kama unavyojua, kadri siku zinavyozidi kwenda mji nao unatanuka, wa makazi mapya yanaibuka. Kwa hiyo watu wameongezeka, nyumba zimeongezeka. Kuna mradi ambao tumeuomba wa maji wakazi wa Chombe kule ubalozi wa Jason Mkumilwa na Hamisi Ibrahim Machemba. Ubalozi ule sasa upatiwe mipira miwili Maana ya mita 300, mita 50, 150, 150 mara mita. Tukipata mita hizo tunaweza tukatatua ile changamoto. Bado ipo changamoto ya maji sehemu chache chache sana. Zipo ni nyingi, ni nyingi sana, na huwezi kama unavyofahamu, tunabeba zile nzito ambazo tunasema tukizilea hizi kwanza itatupa unafuu katika mtaa wetu. Nashukuru kwenye sekta ya elimu kidogo kuna unafuu, kadhalika maji, umeme na barabara. Lakini changamoto iliyopo nyingine ni ya ulinzi na usalama. Yes, ulinzi na usalama, vijana wengi wamekuwa watovu wa nidhamu. Kuna vibaka wa hapa na pale, lakini pia tunaendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika halmashauri yetu ya mji Kibaha. Binafsi tubebe wahalifu, tunapeleka kituoni. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo natoa wito kwa serikali iangalie katika sekta hii iweze kuboresha miundombinu kabla vitendea kazi. Lakini kingine tunahitaji kituo cha polisi hapa kwetu Miembe Saba, na nimeshapokea maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali kwamba sasa tungepata kituo cha polisi kutokana na idadi ya watu ingetusaidia sana, na hilo nimeshafikisha kwenye polisi na nimeshamwambia Mheshimiwa Hamisi Shabani Shomari, Mheshimiwa diwani wetu wa kata yetu ya Kongowe, naye amesema atalifanyia kazi. Na kuna kipindi tulikaa na mkuu wa wilaya yule ambaye ameondoka Salam Safiri, tulikubaliana kwamba tutafute eneo tuweze kujenga kituo cha polisi, na mimi Miembe Saba nimemwambia eneo ninalo, tulikwenda tukamuonesha leo, akasema basi nitalibeba ili kwenda kutafuta wadau ili tuweze kujenga kituo cha polisi. Hiyo changamoto bado ipo, lakini changamoto nyingine soko, kwa idadi ya watu waliopo Miembe Saba, hasa kata ya Kongowe hatuna soko. Tunatafuta eneo ambalo tukiona inafaa basi tuishawishi serikali au halmashauri iweze kutenga pesa kuweza kujenga tujengea soko angalau wananchi waweze kupata huduma kiurahisi. Lakini kwenye sekta ya afya na tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan